Twabilo Mbeya. Ni Jumamosi tarehe 27 ya mwezi wa 7 ya mwisho wa mwezi, ni siku ya usafi katika mazingira ya kutatanisha, wananchi wakifanya usafi katika 1 na 2 na 3 kwa kuchoma takataka. Kwa bahati mbaya ni sehemu ya uzalishaji viwanda vidogo vya wananchi wanachonga minati ama ndala za miguu katika yale mabaki magurubasi, katika kukusanya mabaki ya kufanya usafi, kuchoma eneo la makazi ya watu, ikatoka tafrani au moto kuzuka, moto mkubwa sana, umeingia hasara sana, baadhi ya vitu vingi sana vimeungua, hususan nyumba. Lakini juhudi za uokoaji za wananchi zimefanyika, ikiwemo serikali kushiriki na ni jirani kituo cha polisi kulinda usalama wa mali za watu.
Huu moto bado umetoka mazingira ya ajabu. Hawa wachonga makubasi, yani walikuwa kila siku wanatupia tairi hapa. Kutupia kwa tairi, ina maana kuna mtu kaja kutupa huu moto katika tairi. Sasa huu moto ulikuwa kama mazingira, yani ukapanda juu ukaonekana kwamba huu moto umeathiri yani katika eneo hili. Kwa sasa tungeomba ni isionekane kwamba hawa wachonga makubasi wanachongea maeneo haya ya hapa, yani site za maduka. Kwa hiyo inabidi wakae pembeni kidogo.
Kwa kweli huu moto umeanza kama utani tu. Kwanza tulikuwa mbali kidogo, tukakuta moshi unatokezea juu. Unapotokezea moto juu, tukashangaa, he, moto unazidi mara unazidi mara unazidi, tukawa tunaulizana, he, kuna nini? He, hatimaye tunakuta watu wanajaa huu moto, baadaye kumbe umedaka na nyumba za watu hapa Mbalizi. Kwa kweli jamani, hapa Mbalizi watu wameingiliwa, watu wamebomolewa maduka, wameibiwa michele, wameibiwa vitu vingi sana. Kwa kweli serikali wafikirie hao watu, kwa sababu mtaji wao ni mdogo, wengine wamekopa benki, wamekopa vitu vya watu mbalimbali. Kwa kweli jamani, serikali iwafikirie.
Naitwa Alex Swaga. Jamani, tunaomba wachongesha maguru, labda kwa Kiswahili kingine matairi, wangepangiwa eneo lao. Watu wameokolewa vitu vyao, wengine wameibiwa, wengine mfano, wengine tumetoka kuwafuata huko chini kwa ajili ya hivyo vitu vyenyewe wameibiwa. Naitwa Shadi Bahati Mwalende.
Endelea basi.
Huu moto umeanzaje?
Moto umeanza kwenye matairi, kwa nyuma ya matairi watu tuliofika tumetoa matairi.
Nikiwa katika harakati zangu za kutafuta kama kijana, ndipo nikaona moto unafuka, moshi mkubwa sana. Sasa unajua vijana tukionaga kitu kama hicho tunachanganyikiwa. Sasa baada ya kuona hivyo, nimefika hapa nakuta moto unawaka. Sasa mimi nikafikiri labda ni tairi tu. Nakuta watu wamechanganyikiwa, wanaokota vitu vyao, wengine wanapita leso wanakugonga.
Kwa jina naitwa Malongo Sumuni Toanga, ni afisa mtendaji kitongoji cha Mbalizi, kata ya Utengule ya Usongwe, tarafa ya Usongwe, wilaya ya Mbeya vijijini. Tukio hili limetusikitisha sana. Leo ilikuwa ni siku ya usafi. Mimi saa 3:30 napata taarifa, wananchi wanakuja wanakimbia kwamba bwana unawaka moto. Na mimi nimefika kwenye tukio hili. Baada ya kufika nimeenda huko nyuma ya ofisi yangu, kweli moto kuta yanawaka ni matairi. Wote limetusikitisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazima moto, wamewahi kufika muda mwafaka. Wengi wameanza kutoa vyombo vyao vya madukani, cherehani na wengine hadi hatimaye wamepola vitu vya watu, chupa za chai wamekimbia nazo. Natoa wito kwa wananchi kuwa pale tu unapohitajika, unapotokea moto, tujitokeze kwa wingi kusaidiana kwa ajili ya janga kama likijitokeza kama la leo.
Lakini imeshindwa kufika zimamoto. Kwa hilo tatizo tunaomba ulipeleke hao wenzetu watutengenezee barabara angalau. Kwa sababu mtaa ni mkubwa sana, angalia majanga haya yametokea makubwa. Magari ameshindwa kufika, ameenda hivi amerudi, ameenda hivi amerudi.
Na
Na ukiangalia kuna vibanda vimeziba havina sababu yote. Unakuta wameweka sijui nini vibanda vina huku nyuma kuna vibanda havina, wanalala vibaka huku.
sasa hebu samahani kidogo. Kwa majina naitwa Kamishna Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa Mbeya, na pia ni kamanda wa mkoa wa Mbeya. Sijaweza kujulikana mara moja. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuzima, na pindi tutakapoona kwamba tumemaliza tunafanya uchunguzi kujua kwamba chanzo ni nini. Jamii tunaiasa, tunaomba watuelewe kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pindi inapotokea tatizo lolote la moto au majanga yoyote, kwa sababu sisi tuko sehemu zote, kuzama kwa watu, ajali barabarani, nini, elimu.
Matokeo haya majanga.
Lakini pia tunaomba wananchi, elimu tunayoitoa kwao iwasaidie kujua kwamba ni namna gani watakavyoishi katika majumba yao, kwenye biashara zao na mambo mengine. Lakini tunaomba watuelewe kwamba namba yetu 114 haitumiki vibaya, inatumika vizuri kwa ajili ya wao, kwa ajili ya usalama wao, kwa maisha yao pamoja na mali zao. Tunatoa somo kwa sababu Binadamu lazima aambiwe, asipoambiwa hawezi kujua madhara yake ni nini. Mfano kwenye matatizo kama haya, tunaomba wananchi wasiwe kuweza kusogea katika maeneo ambayo inatokea ajali. Kwa mfano, inaweza ikatokea kama hivi mtu akaumia kwa sababu hana bima, hawezi kuhudumiwa vizuri. Lakini pia tunaomba katika ujenzi wetu, katika miundombinu yetu, tuweke barabara ambazo inaweza kusaidia kwa ajili ya kupata kuzima moto kwa haraka.